نحن نتحدى أهل البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية، نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi tena Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mawdu'una al-yawm bi'auni Allah jalla wa ala wa qad afdha ila rabbih hamilu rayat al-jarh wa at-ta'dil Rabi' ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali rahimahullahu ta'ala. Hakika tayari ameshaelekea kwa Allah jalla wa ala mbebaji wa bendera ya jarh na ta'dil Rabi' ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali rahmatullahi ta'ala alayhi. Ibadallah, fajtahada bima istata'a linusri hadhihi al-umma, alijitahidi rahimahullahu ta'ala kwa kadiri alivyoweza katika kunasi umma huu, wa badala waqtahu wa umrahu liirshadi shababi almuslimin, na aliutumia umri wake na muda wake katika kuongoza vijana wa Kiislamu. Wa fataha sadrahu wa baitahu likulli man arada alhaqqa wa sa'a ilayhi, na alifungua nyumba yake rahimahullahu ta'ala na akaacha wazi kifua chake, hakuwa na kinyongo rahimahullahu ta'ala kwa kila anayehitaji haki na anayepupia kuiendea haki. Lakin sunnatullahi fi ibadihi al-ibtila wal-imtihan, lakini sunna ya Allah jalla wa ala, kawaida ya Allah jalla wa ala kwa waja wake ni kuwapa mitihani. Hii ndiyo kawaida ya Allah jalla wa ala. Kila atakayesimamia jukumu hili la da'wa, atakayesimamia jukumu la kulingania, basi Allah jalla wa ala anampa mitihani kwa kadri ya imani yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yabtala almar'u biqadri dinihi, atapewa mtihani mja kwa kiwango cha imani yake. Ibadallah, Allah jalla wa ala kama ilivyokuwa kawaida yake kuwapa mitihani waja wake na kuwapa majaribu waja wake, walan tajida li sunnati llahi tabdila, na hutokuta katika mwenendo wa Allah kwamba kuna mabadiliko, mwenendo ni ule ule. Kila atakayefanya kazi hii basi Allah jalla wa ala atampa mitihani. Yaqulu Allah jalla wa ala fi kitabihi al-karim, alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Anasema Allah jalla wa ala, alif lam mim ahasiba an-nas, hivi wanadhani watu, an yutraku, wataachwa hivi hivi, an yaqulu amanna, kwa kule kusema kwao tu sisi tumeamini, kwa kule kusema kwao tu sisi tumekubali dini ya Allah jalla wa ala, wa hum la yuftanun, eti waachwe wasipewe mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwapa mitihani wale waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Allah jalla wa ala huwajua kupitia mitihani hiyo wa kweli na huwajua waongo kupitia mitihani hiyo. Ibadallah, famin tilka alibtilaat allati ibtuliya biha hadha alimam, miongoni mwa mitihani ambayo alipewa nayo, alijaribiwa mwanawachuoni huyo Sheikh Rabi ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali rahmatullahi ta'ala alayhi, muwajahatu ahli al-bid'a lahu wa sa'yuhum al-athith fi isqatihi bi ayi wasilatin min al-wasail. Wakatumia ahli al-bid'a mapambano, kadhalika mashambulizi ya watu wa bid'a kwa Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali wa sa'yuhum al-athith, na jitihada zao kubwa fi isqatihi bi ayi wasilatin min alwasail, katika kuhakikisha ya kwamba wanamdondosha mwanachuoni huyu, kuhakikisha ya kwamba wanamporomosha mwanachuoni huyu kwa njia yoyote katika njia ambazo wanaweza wakazitumia bila ya kuangalia njia hii ni halali au njia hii ni haram. Falghayatu indahum tubarriru alwasila, kwa sababu kwao lengo linatakasa njia. Muda wa kuwa na lengo fulani, basi hawaangalii njia ya kutumia katika kutimiza malengo yao. Ibadallah, qad istakhdamu alkadhib walifka Walbahta wasabba washatma wa ghaira dhalika min khisali shayatin. Bila shaka ibadallah, walitumia mbinu mbalimbali, wakamzulia uongo rahimahullahu ta'ala, wakamzulia machafu rahimahullahu ta'ala, wakamtukana rahimahullahu ta'ala, wakamtusi rahimahullahu ta'ala, wa ghaira dhalika min khisali shayatin, na mengineyo katika mambo mbalimbali ya mashayatin. Fahum yuawiluna laylan wa nahara sirran wa jahara liisqatihi, wao wanapambana usiku na mchana kwa siri na kwa wazi kwa ajili ya kumporomosha na kumdondosha Sheikh Rabi ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali rahimahullahu ta'ala, hatta yasquta ma yahmiluhu linnasi min manhaji an-nubuwa min manhaji an-nabawi wa tartafi'a rayatul bid'i wad-dalal. Lengo lao kubwa ili yale mafundisho na ule ujumbe anaotoa katika jamii wote udharaulike, watu waseme ana nini huyu, waqad faala kadha wa kadha, hali ya kuwa amefanya moja mbili tatu, ana nini huyu? Hayo ndiyo malengo yao ibadallah, na yale ambayo anayabeba katika manhaj ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na lengo lingine, watartafia rayatul bid'i wadhalal, ili iweze kunyanyuka na kuwa juu bendera ya bid'a na upotevu. Ibadallah, lakinahu rahimahullahu ta'ala samada kaljibali rawasi, lakini Sheikh Rabi ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali rahimahullahu ta'ala alithibiti kama vile jabali nzito kabisa, jabali kubwa kabisa. Walam tuthnihi hadhihi al-asalib an siyarihi ala tariqi salaf. Mambo haya waliyofanya, uslubu huu waliotumia, matusi waliomtukana, uongo waliomzulia, au kumuondoa yeye, kumuondoa, kumtoa nje ya njia na njia aliyokwenda nayo na mapito aliyonayo ya kuwafuata as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim.
Kewa na wachuoni haifichiki leo. Ulimwengu leo umepatwa na kiza. Alimun rabbani, Sheikhul Islam fi zamanina, mwanachuoni mlezi katika zama zetu ametuondokea. Huu ni huzuni kwa Waislamu, wala si furaha kwa Waislamu wa kweli wanaompenda Allah na mtume wake. Lakini tizama wasia Yahya bin Ma'in rahimahullahu ta'ala, ana maneno mazuri wakati wake akisema, idha ra'aita ar-rajula yaghmizu Hammad bin Salama fattahimhu ala al-islam, fattahimhu ala al-islam fa innahu kana shadidan ala al-mubtadi'ah. Wa nahnu naqul idha ra'aita ar-rajula yaghmizu الشيخ الإمام ربيع بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى فاتهمه على الإسلام فإنه كان شديدا على المبتدعة. والله أعلى وأعلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين. عباد الله، مصيبة عظيمة، نمسيبة مكوبة منه katika mujtama, la siyama as-salafiyun wa ahli sunnati wal jamaa. Hatuna mfano wake, bali tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie badali yake awe atasimama kidete kuitetea sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwakamia ahlul bid'ah wal ahwa ili kuisafisha njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni furaha kwa ahlul bid'ah wal ahwa, lakini tusema kuwa Allahumma ajurna fi musibatina wakhlufna khairan minhu. Ibadallah, ni jukumu la tulabu ilm, wanafunzi, la siyama ash-shabab. Tayari amewacha urathi mkubwa sana katika fungu kubwa la ilmu. Ni jukumu letu kuinusuru ilmu yake na kufuata mwenendo wake na kumnusuru dawa yake na kumpenda kwa dhati hata baada ya kufa kwake. Isiwe kama kauli ya Umar alipowaambia, au mmoja katika masahaba kuwaambia masahaba wenzake, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammad qad mat, man kana ya'budu Allah fa Inna Allah hayyun la yamut. Abu Bakar radhiallahu anhu alipokuja kuwakuta masahaba wamechanganyikiwa, kila mmoja haamini kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawakumbusha na kuwaambia kuwa yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad ashafariki, na yule anayemwabudu Allah, Allah yupo hai, hafi kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye alikuwa akimfuata Sheikh Rabi' kwa taassuban madhhabiyya au shakhsiyya, fa inna ash-shaykh qad mat. Na yule ambaye amfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayefuata sunna zake, bado sunna zake zipo ila qiyam saa. Fa alaina Allah Allah طلاب العلم نأخذ العلم منه ومن كتبه رحمه الله تعالى. Allah Allah, wanafunzi na duat na walinganizi, tuichukua ilmu katika vitabu vyake, ndiyo urathi aliyotuachia, na hii ndiyo khususia ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Kuondokewa umma na mwanawachuoni hakika ni ufa mpana ambao hakuna yoyote anayeweza kuuziba. يقول الحسن البصري رحمه الله تعالى: موت العالم ثلمة في الإسلام لا يصدها شيء ما اختلف الليل والنهار. Kifo cha mwanawachuoni ni ufa mkubwa, ni pengo kubwa katika Uislamu. Hakuna chochote kinachoweza kuziba pengo hilo, upishane usiku na mchana. Ibadallah, tumeondokewa na mwanachuoni mkubwa sana katika huu ulimwengu, Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Mautu al-alim thulmatun fi al-Islam la yasudduha shay'un ma ikhtalafa al-layl wan-nahar. Ibadallah, kila mwanachuoni anayetuondokea katika huu ulimwengu, na ni wangapi katika wanawavyuoni katika miaka hii michache wametuondokea, ni alama katika alama za kukaribia kiyama. Na hili latupelekea sisi wanafunzi kufanya bidii katika kutafuta ilmu kwa wale waliobakia katika wanawavyuoni kabla ya kuondoka, kwa sababu kila anapoondoka mwanawachuoni ni ilmu imetuondokea katika huu ulimwengu, na watu wasipoitafuta hii ilmu watabakia katika ujinga, hawajui namna gani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور الناس، وإنما يقبض العلم بقبض العلماء. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu kwa kuwapokonya watu katika vifua vyao. Halali mtu akiwa na ilmu akiamka ni mjinga, la. Wa inma yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama. Allah huichukua ilmu katika huu ulimwengu kwa kuwaondoa wanawavyuoni. Hatta idha lam yubqi aliman, itafikia zama Allah subhanahu wa ta'ala hatabakisha mwanachuoni hata mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, wakati huo watu wajinga ndio watafanywa viongozi na watu watarejea kwao kama kwamba ni wanawavyuoni. Na hilo ni jambo ambalo leo twaliona kwa macho yetu. Ni wangapi katika watu ambao hawana maana katika ilmu, lakini leo wakatangulizwa mbele, na hawa ndio wakawa na jur'a Kwa sababu asiyekuwa na ilmu hamchi Allah subhanahu wa ta'ala. Fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu, muttafaqun alayh. Hawa watu wataulizwa maswali katika dini ya Allah, na kwa sababu ya jahal waliokuwa nayo, kutotambua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutotambua hatari ya kutoa maneno katika dini ya Allah bila ilmu, faaftau bighairi ilm, watawajibu watu maswali wanaowauliza bila ilm, fadallu wa adallu, wao wenyewe watapotea na kuwapoteza wengine. Ibadallah, kabla haijafikia huko, waliobakia katika wanawavyuoni wetu tuwaheshimu, tujibidiishe katika kutafuta ilmu. Na kuna jambo muhimu ibadallah, ahla sunna tuchungeni sana na talbisi ya ahli albid'a. Tizama leo katika ulimwengu ni wangapi walikuwa wakimtusi Sheikh Rabi' rahimahullah, wakimuita kila aina ya majina, kadhiban wazura, lakini alipofariki, kwa sababu wengi katika awam hupelekwa na awatif, na anapofariki mtu humwonea huruma. Leo utawakuta ahlul bid'ah wakijinasibisha na mwanawachuoni huyu, na walikuwa mbali kabisa na maelekezo waliokuwa wakiyatoa kwa dalili ya Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fantabihu barakallahu fikum, la yakhda'annakum haula, wasije wakawahadaa watu hawa kujinasibisha na mwanawachuoni, na wakati kabla ya hapo walikuwa wakiwatusi, na hata baada ya kujinasibisha na wao hutawakuta ni wenye kufuata na kusoma ilmu walioiacha. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yaghfira lishaykh Rabi' wa an yarhamahu wa yaskinahu al-firdaus al-a'la, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu Islam, kila mmoja katika Waislamu kwa ujumla na khasatan ahla sunnati wal jamaa wahuzunika na kusikitika kwa kumpoteza mwanachuoni kigogo, mwanachuoni mlezi Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali rahimahullah. Ni mmoja katika wanachuoni wakubwa miongoni mwa wanachuoni waliozeeka na kuota mvi katika nywele zao na katika ndevu zao katika kuipigania ilmu na kuilingania da'wa as-salafia, kadhalika pia vile vile kuibainisha tauhid na sunna na kuweka wazi bid'a na pia vile vile kuweka wazi shirki. Ndugu Islam, huyu ni mwanachuoni mkubwa ambaye kwamba ametuondokea hivi karibuni. Kwa hivyo kila mmoja katika Waislamu ahuzunika kwa msiba huu, maana kuondoka kwa mwanachuoni ni msiba, msiba mkubwa, ni msiba ambao kwamba hauelezeki. Al-Imam Ayub As-Sakhtiyani rahimahullah asema, inni ukhbaru bimauti ar-rajuli min ahli sunna fakaanni afqidu ba'd a'dha'i. Asema hakika mimi hupewa habari ya mmoja katika watu wa sunna amefariki, nikahisi kana kwamba baadhi ya viungo vyangu vimeondoka, kana kwamba nimepoteza baadhi ya viungo vyangu. Kwa hivyo hivi ndio Muislamu wafaa awe, kusikitika na vifo vya wanachuoni, kusikitika na vifo vya waja wema, watu wema. Maana kuondoka kwa watu wema na kuondoka kwa wanavyuoni ni alama ya kukurubia kiyama, kama tulivyoona katika khutba yetu ya kwanza alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min ashrati saa an yurfa al-ilm wa yakthura al-jahl. Katika alama za kiyama ni kuondoka ilmu na kukithiri ujinga.
فإن ربيع الخير دك الإخوان المسلمين دكا ونسفهم نسفا وأحرقهم إحراقا بعلم وعدل. معشر المسلمين، مات ربيع الخير، مات العالم النبيل والإمام الجليل النبيل
العالم النبيل
راية الجرح والتعديل الشيخ العلامة الدكتور ربيع بن هادي المدخلي. نال الدكتوراه من جامعة أم القرى، رجع إلى الجامعة الإسلامية يدرس فيها الحديث وعلومه، صار رئيسا لقسم السنة الدراسات العليا، وصل إلى مرتبة أستاذ كرسي، لقب يشير أستاذ متميز تحمل أعلى درجة.
قرى الحديث حتى صار رئيسا لقسم السنة ووصل وهو إلى
لكن مع شدة الألم والحزن والتوجع فلا يجوز أن نعتقد أن دين الله يضيع وأن الدعوة تتوقف، فلا يضيع الدين ولا تتوقف الدعوة إلى الله بموت عالم. قد مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وما فقد الماضون مثل محمد ولا مثله حتى القيامة يفقد. مات أبو بكر وعمر، ومات الصحابة، ومات التابعون وأئمة الدين، وما ضاع الدين ولا توقفت الدعوة. وهكذا مات ابن باز والألباني والعثيمين، كذلك لم يضع الدين ولم تتوقف الدعوة. فانهضوا أيها المسلمون هذا الدين وتعلموا أحكامه وتفقهوا في دين الله تبارك وتعالى. هكذا كانت وصية ربيع الخير رحمة الله تعالى عليه. قال رحمه الله: الذي علم محمدا صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر والصحابة والتابعين وأئمة الدين وابن باز والألباني والعثيمين، الذي علمهم لا يزال حيا لا يموت.